Kwingineko, Rais William Ruto ameitetea kwa mara nyingine miradi ya serikali yake dhidi ya wakosoaji wake. Ruto aliyekuwa katika chuo kikuu cha umma katika kaunti ya Kajiado hii leo ameutetea mfumo wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu na mradi wa afya wa Linda Jamii ulio chini ya bima ya SHA. Mwanahabari wetu Rajab Juma anaarifu kwa kina.
Akizungumza katika hafla rasmi ya uzinduzi wa jengo la Daktari Abdulrahman Asumeit katika Chuo Kikuu cha Umma kaunti ya Kajiado, Rais Ruto alisisitiza kuwa serikali inaendelea kutekeleza na kuimarisha mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu.
Through decisive action, we strengthened governance in our universities, restructured financing, and introduced the student-centered funding model, a game changer for higher education. Scholarships and loans are now awarded on the basis of need, ensuring fairness and equal opportunity for all Kenyan learners.
Ruto akisisitiza juhudi za serikali za kushirikiana na wadau wote wa elimu ili kutoa mazingira bora ya kujifunza, alisisitiza kipaumbele cha serikali cha kuelimisha na kuwashauri vijana.
Kenya has made enormous strides in expanding access to higher education. Today, our country boasts 80 chartered universities, 30 of which are privately owned, and one of them being this great Umma University. Nearly 150,000 students are enrolled in private universities, representing about 23% of the entire university population.
Mkutano huu pia ulishamiri siasa za afya, Rais Ruto na Waziri wa Afya Aden Duale wakiitetea Linda Jamii ya SHA iliyoshambuliwa na Rais wa zamani Uhuru Kenyatta aliyesifia mradi wake wa Linda Mama.
Because of the experiences, because of the lessons learned from the Linda Mama program, we designed the Linda Jamii program, which was an improvement from the Linda Mama program.
The benefits of Linda Mama, as was said, has not been scrapped. Nobody has scrapped Linda Mama. But what have we done? We have enhanced the cover of Linda, of the mother, and added the family, the children.
Hata hivyo, Rais Ruto ametoa wito kwa Wakenya kufanya bidii na kuinua hadhi ya taifa nchini na hata kimataifa. Rajab Juma, Runinga ya KU.